Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga, Sirieli Nchembe, amewakamata na kuweka ndani viongozi watano wa kata ya Kitumbi wilayani humo na kuagiza jeshi la polisi kuwahoji mara baada ya kubaini uharibifu wa msitu wa hifadhi wa Lugala. Nchembe ametoa agizo hilo akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama katika msitu wa hifadhi ya Lugala uliopo kata ya Kitumbi wilayani humo kwenye ziara ya kikazi na kusema kuwa jeshi la polisi liwakamate na kuwahoji viongozi hao kwani wameshindwa kusimamia msitu huo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Handeni Saitoti Stefano amesema viongozi wote wa kata na vijiji na vitongoji watakaobainika kushindwa kusimamia msitu huo, hatua za kisheria dhidi yao zitachukuliwa ili kuweza kulinda msitu huo wa hifadhi uliopo kwenye wilaya hiyo. Zaidi ya gunia 600 zimekamatwa katika hifadhi ya msitu wa Lugala huku wahusika wakidaiwa kutoroka na kuharibu zaidi ya asilimia 60 ya msitu huo. Nikiripoti kutoka Handeni, naitwa Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Maadamu mtu ameamua kugusa sharubu za simba, mwana akililia wembe, mtendaji wa kata nitaondoka na wewe, mtendaji wa kijiji nitaondoka na wewe, mwenyekiti wa kijiji nitaondoka na wewe, mwenyekiti wa kitongoji nitaondoka na wao na yeye, na kamati nzima ya maliasili. Hatuwezi tukaharibu msitu wa pili kwa ukubwa, una zaidi ya hekta 8,000. Leo hii tunaambiwa msitu umevamiwa, nusu ya msitu umekwisha, watu wanauza msitu kwa kuponi kama za ubwabwa. Kuponi tumezoea shuleni tunaweka kuponi, unapewa sahani ya ubwabwa. Leo ardhi tunauza kwa kuponi. Na kwa nini wanachukuliwa? Kwa sababu tayari kuna forgery. Forgery ya kwanza, zile kuponi zinasaia mtendaji, zinasaia mwenyekiti wangu, lakini vile vile zinasaia baadhi ya wajumbe. Wote wamekataa, hawajui. Sasa si lazima tukapeleleze? Na ili kupeleleza tutaondoka pamoja, wakatusaidie. Namshukuru sana kwa mkurugenzi, ametoa maelekezo yanayojitosheleza. Na niwahakikishie wananchi wa Kitumbi na wananchi wa Handeni, serikali ipo imara ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wala msitishwe na mtu yoyote, wala kibaraka yoyote, wala yoyote mwenye kudhani serikali zilizopita ni nzuri kuliko hii. Hilo jambo halipo, na yoyote anayesababisha haya tutakula naye sahani moja.
Lakini nimesimama hapa kwanza kuwashukuru sana watu wa Kitumbi. Nawashukuru sana kwa moyo wenu wa uvumilivu. Kuna baadhi ya malalamiko tuliyapata kwamba kuna baadhi ya miradi hamkuipata. Sasa Mheshimiwa Rais amesikia kilio chenu. Mwezi huu tunaenda kupokea fedha za Boost. Fedha hizi tunatarajia sisi kupokea zaidi ya bilioni 1 na milioni kama 20 kwenye halmashauri yetu na milioni 200. Katika kijiji chenu kuna madarasa yatajengwa. Yatajengwa madarasa katika shule ya Kitumbi kwa ajili ya kupunguza wingi wa wanafunzi, lakini pia tutapeleka madarasa kwenye kitongoji cha Kwagosi ambacho tutaenda kujenga madarasa na tutaenda kuisajili ile shule iwe shule kamili ili watoto wenu waweze kuwa wanasoma wakitokea kule, wasitembee umbali mrefu.